Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. By the way, leo nitakuwa peke yangu kwa sababu Kelly anaumwa bwana, anaumwa kichwa. Unajua tena watu eti anaumwa kichwa jamani, so inabidi mumuombee, au sio? Mumuombee ili awe sawa, na nadhani kesho ndo tutakuwa naye pamoja tena katika kuwaletea au kuwasogezea story tofauti tofauti, lakini kwa leo anaumwa, so nitakuwa peke yangu. Na story kubwa ambayo nataka tuwasogezee ni kuhusiana na Diamond Platnumz, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba huyu mwamba bwana amekaa kimya siku nyingi sana, amekaa kimya siku nyingi mno. Kwa hiyo sasa ameona akiendelea kukaa kimya design kama mashabiki watapotea, mashabiki wataumia kwamba msanii wao bwana hatoi mbona magoma, kwa sababu ngoma zingine ambazo alikuwa anazitoa kabla ya official ngoma ambayo alitoa ambayo ni Jeje, kwa sababu ile Jeje ndio ilikuwa ngoma yake ya official kabisa ambayo kaitoa, lakini hizi zingine ambazo kaweza kuzitoa hivi karibuni, unaona kabisa support hamna, yani ni si ngoma ambazo ni official design tu amezitoa kwa ajili ya mashabiki. Ngoma kama vile Ongeza aliweza kuitoa, lakini hatukuona hata siku moja ni post kwenye account yake ya Instagram, labda wale mashabiki mama yake na nini na vitu kama vile. Lakini vile vile kuna ngoma kama hii hapa Haunisumbui, na yenyewe pia ameitoa kwa ajili ya mashabiki, ndio maana hatukuona hata siku moja ni post kwenye account yake ya Instagram. Kwa hiyo ni ngoma ambazo hazikuwa official. Lakini ngoma ya mwisho kabisa ambayo Diamond alitoa ilikuwa ni Jeje. Jeje ile ndio ilikuwa ngoma yake official kabisa, au sio? Na ndio maana hata hadi leo tunavyozungumzia Jeje tunazungumzia ngoma ambayo ni hit song, ilifanya vizuri mno. Ilifanya vizuri mno. Sasa leo bwana, kupitia, ilikuwa ni jana night kupitia account yake ya Instagram kwenye Insta story aliweza kuposti video ambayo inamuonesha yupo yeye pamoja na producer S2Kizzy. Inavyoonekana ni kwamba producer bwana, japokuwa yupo katika majungu na nini, yupo katika machungu, au sio? Kwa sababu tunafahamu kabisa aliweza kupata tatizo hivi karibuni, kwa hayupo sawa, lakini bado inaonekana sasa hivi yupo kwenye studio ya Diamond pale nyumbani, nadhani pale Mbezi Beach, yupo kwenye nyumba kabisa ya Diamond, kwa sababu mle kwenye nyumba ya Diamond kuna studio pia. Kwa sasa S2Kizzy ameonekana ameingia studio na Diamond yupo wanarekebisha ngoma. Unaona wapo wanasuka ngoma. Na Diamond kupitia akaunti yake ya Instagram baada ya kupost hizo video akaja akasema kwamba sasa ni wakati wa ku drop another hit, kwamba sasa hivi bwana ni wakati wa kutoa ngoma nyingine ya moto, ngoma ambayo kwa kweli itafanya vizuri. Tunafahamu kabisa kwamba magoma ambayo S2Kizzy aga anatengeneza au Zombie, tunafahamu kabisa kwamba magoma ambayo waga anatengeneza huyu mwamba ni moto wa kuotea mbali. Ukiangalia ngoma vile kama vile Kanyaga ni ngoma fulani hivi ambayo kwa kweli hadi leo tunaizungumzia kwa ukubwa mno. Ukiangalia ngoma kama vile Tetema ni ngoma fulani hivi ambayo kwa kweli iliwafikisha mbali mno. Rayvanny Vanny Boy ilimfikisha mbali mno na hadi sasa hivi ina views wengi sana. Ukiongelea ngoma kama vile Babalao, nani asiyoijua ngoma ambayo hadi Diamond mwenyewe kaiweka kwenye iweze kupendekezwa ili iweze kuchukua video kali ya mwaka. Ngoma kama vile Babalao ni ngoma fulani ambayo ilivuka mipaka, watu wengi waliifahamu, watu wengi walijua. Sasa mtu ambaye anasuka hizi ngoma ni S2Kizzy au Zombie. Unapoongelea Lizer, huyu Lizer yeye kazi zake waga ni ngoma kama vile Jeje, ngoma kama vile Ukimwona sijui nini, yani zile ngoma fulani hivi za mapenzi mapenzi za taratibu nini fresh, au sio? Lakini huyu Zombie anapiga magoma fulani ya kuchezeka. Kwa hiyo ni vitengo viwili hapo naona kabisa vinapishana. Huyu anapiga ngoma fulani soft za mapenzi mapenzi, lakini huyu anapiga ngoma fulani za kuvaibika. Sasa Diamond kufanya kazi na S2Kizzy manake hii hapa inaonyesha kabisa au inatupa picha kwamba ngoma ambayo inaenda kushuka ni ngoma fulani ambayo itakuwa ni ya kuchezeka sana, ngoma fulani ambayo itakuwa ni ya kuvaibika sana. Sasa Tuko tunasubiria pia na ngoma ya Harmonize, kwa sababu pia yeye alisema kwamba anaenda kuachia ngoma ambayo awe baba, mama, mtoto, dada, shangazi, yani kama asipo, yani hiyo ngoma ikipigwa ya Harmonize, sasa alivyokuwa anasema kwamba hiyo ngoma ikipigwa, kama asipoimba basi ataamka acheze, kama asipoamka acheze basi atatabasamu, kama hatatabasamu atatikisa vidole, atafanya kitu chochote kile ambacho kinaonyesha kwamba hiyo ngoma imemwingia akilini. Kwa hiyo maana yake sasa kuna ngoma hiyo ya Harmonize ambayo yeye mwenyewe alisema kwamba itakuwa ni ngoma fulani hivi konki, lakini vile vile kuna ngoma hii ya Diamond ambayo anafanya sasa hivi na S2kizzy, maana yake itakuwa pia ngoma fulani ambayo ni konki. Sasa konki na konki na kupata konkino, konki square, au sio? Sasa tuendelee kusikilizia kwa sababu wasanii wetu wanaonekana ndo wamerudi sokoni. Wasanii wetu wanaonekana ndo kwanza kumekucha, kwa sababu tunafahamu kabisa sasa hivi mtu kama vile Diamond manake yuko anapigania swala zima la Grammy. Kwa hiyo manake lazima atoe ngoma ili ukubwa wake usiendelee kupotea, wasije akasema ah, mbona msanii mwenyewe alitoa ngoma zamani sana au kashaacha hata muziki huyu nini? Anataka staff ndo, yani anataka staff na tuzo ya Grammy. Kwa hiyo manake akitoa ngoma manake bado anaendelea kuwa hot, bado anaendelea kutajwa, kura zinakuwa ni nyingi, unajua zile, kwa sababu anapotoa sasa hivi ngoma let's say, manake itasababisha ongeze mashabiki wapya, wale ambao pia walikuwa wamesahau sahau nini watarudi. Wale pia ambao walikuwa moto hata kama asitoa ametoa wala hajatoa wataungana. Kwa hiyo wanakuwa ni mashabiki wengi sana ambao kwa namna moja au nyingine watamsaidia yeye kuweza kupiga kura na kuweza kupata hizo tuzo za Grammy. Jamani, tuzo za Grammy bado si kwamba wametajwa, hapana. Si kwamba wametajwa kwenda kuwania, hapana. Bado wako kwenye ngazi ya kwanza kabisa, ngazi ambayo wametuma mapendekezo, tunasema ni Grammy consideration, kwamba wao bwana wamepeleka kazi zao. Sasa kuna kule wanaita voting members wa hizo tuzo za Grammy. Maana yake sasa wenyewe watapigiwa kura. Wakipigiwa kura maana yake ni kwamba wanapitishwa sasa kwenda kwa wananchi kwamba bwana hawa wame nominated kwenda ku wania tuzo za Grammy katika vipengele hivi na hivi na hivi na hivi. Nakumbushie tu kwamba Zuchu yupo katika kipengele cha upcoming star, yeah, au tunasema nini, upcoming musician, au sio? Lakini vile vile Rayvanny Vanny Boy yupo katika kipengele cha EP of the year, best EP of the year. Hapo EP yake ni ya Flower, au sio? Lakini vile vile kwa Diamond yeye amepeleka ngoma mbili ambayo ni ngoma Babalao na ngoma ya Jeje. Manake hizo sasa ziweze kuitolewe moja ambayo itawaniwa video bora ya mwaka, best video of the year, best video of the year. Katika sasa hizo ngoma mbili Babalao na Jeje, chukulia hapo ngoma moja. Kwa maana yake hapo sasa wenyewe wataangalia kwamba which is better, which is the best. Kwa kama ni Jeje watachukua, kama ni Babalao watachukua, alafu watani. Kwa bado wako kwenye stage ya kwanza kabisa ambapo wanatakiwa wapigiwe kura na wale watu ambao wanashiriki katika kupendekeza kwamba hii kitu ni kikali kiende kwa wananchi, au sio? E bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama 2gether Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, bofanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.